Ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ahibati fillah, thalatha da'watun mustajabat, kuna dua tatu ndugu zangu Waislamu hazirudishwi. Ewe unataka kufunga Ramadhan, sikia dua hizi, na kama ulimkosea mmoja katika hawa, nenda ukamwombe msamaha kabla Ramadhani haijakuja. Mtu wa kwanza ndugu zangu Waislamu, da'watul madhlum, ni dua ya aliyedhulumiwa, hata kama ni shilingi yake umekula kwa dhulma, akiomba Mungu, ya Allah, amenidhulumu huyu, Allah dua hiyo inapita, inapasua mbingu, Allah anaisikia na anaijibu, anasema la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Watukufu wa Islam, min alajaib, maajabu, yule aliyodhulumiwa hata kama si Muislamu, hata kama si Muislamu, lakini amedhulumiwa, akinyosha mikono yake na ukafiri wake na kutokuwa Uislamu kwake, Allah anamjibu dua yake. Dua ya pili, da'watul musafir, ni aliye katika safari, na dua ya tatu ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Ndugu zangu Waislamu, watukufu wa Islam, tusikie shairi hili alilosema Ali bin Abi Talib, anaambia wale wanaodhulumu: enyi ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu, tusidhulumu. Amali zetu zitapunjwa siku ya Kiyama na kudhulumu. Wewe waswali, wafunga, watu wa sadaka, alafu uje siku ya Kiyama uambiwe habaan manthura, sifru yadain, huna kitu. Kisa nini? Dhulma. Anasema la tadhlimanna idha kunta muqtadiran fadhulmu yarji uqbahu ila nadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi la tanami. Anasema ewe unataka kudhulumu, wewe ni waziri, wewe ni una nguvu, wewe ni bosi, wewe ni baba nyumbani, wewe ni mama. La tadhlimanna idha kunta muqtadiran, usidhulumu ukiwa na uwezo. Fadhulmu yarji uqbahu ila nadami, kwani kudhulumu mwisho wake ni majuto. Tanamu ainaka ya dhalim, unalala wewe unakoroma usiku na wewe ni dhalim. Walmadhlum, na aliyedhulumiwa, yad'u alaika, anaomba dua ya Allah, mimi ni dhalim, mimi ni mnyoje, nimedhulumiwa. Na wa ainullahi la tanami, na Mwenyezi Mungu halali. Ndugu zangu Waislamu, watukufu wa Islam, jambo la pili tulifanyie kazi, ruddul madhalim ila ahliha, turegeshe dhulma. Umemtukana mtu, mfate umsamehe kabla Ramadhan. Umemsengenya mtu, mfate au umemsamaha kabla Ramadhan. Umefanya na mima, unchukua huku kapeleka huku, mfate uombe msamaha. Na kama ulama anasema, na kama yule uliyemdhulumu haki yake amefariki, amekwenda mbele za haki, basi ni juu yako ufate watu wake, ufate watu wake, uwape ile haki yake kama ni maiti. Na kama huwezi regesha haki yake, humjui mtu amekwenda wapi, basi muombee istighfar au utoe sadaka kwa ajili yake. Ndugu zangu Waislamu, watukufu wa Islam, kumalizia, dhulma inagawanyika aina tatu. Kuna dhulmul abd li rabbihi, dhulma ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu ambayo ni shirki, inna shirka la dhulmun adhim. Dhulma ya pili ndugu zangu Waislamu, dhulmul abd li nafsihi, ni mtu kujidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasia na madhambi. Na dhulma ya tatu ndio ambayo tumeitaja leo ndugu zangu Waislamu, dhulmul insan li ghairihi, ni mtu kumdhulumu ndugu yake Muislamu. Watukufu wa Islam, tusidhulumiane. Allah tufikishe Ramadhan, na zile dhulma mlizochukua za watu ziregesheni ndugu zangu Waislamu, kabla siku ambayo utasimamishwa mbele ya Allah utaulizwa, wakifuhum innahum mas'ulun. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyil akrami, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.